Vifaa vyenye thamani ya milioni 383 vinavyonunuliwa katika mradi wa ujenzi wa soko la Machinga Majengo stendi ya zamani. Utekelezaji umefanywa, mchanganuo uko hapa chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utekelezaji mchanganuo umeonyesha hapa. Umeonyesha ujenzi wa store milioni 25, jengo la utawala milioni 28 na pointi, kuna kitu kinaitwa baa milioni 7 na pointi, kibanda cha mlinzi milioni 5, vyoo matundu milioni 35 na pointi, jengo la ATM kadi milioni 22. Swali langu linakuja Mheshimiwa Mwenyekiti. Binafsi sio mhandisi, lakini kwa mtazamo hauna uasilia na pesa ya fundi aliyolipwa kiasi cha shilingi milioni 62 kwa ujenzi uliopo pale. Lakini kuna kitu kinaitwa kibanda cha mlinzi milioni 5, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni vitu viwili tofauti na ujenzi uliopo pale wa kibanda hicho. Pana vyoo vya matundu ambayo yanagharimu milioni 35. Vyoo vile Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama diwani wa kata ile nikifika kwenye kile choo siwezi kuingia. Nimefika pale mpaka nimepima mimi pale, yani kwa kujithi ni mita 3. Ni mita 3. Yani mimi bonge pale siingii mwenyekiti. Futi 3. Urefu ni futi 3. Lakini pale bado kutakuwa kuna miundombinu ya maji, sielewi itakaa wapi. Lakini gharama tunayoambiwa ya fundi ni milioni 35. Kuna store ya kutunza vifaa Mheshimiwa Mwenyekiti. Inasema milioni 25. Sasa sijajua ni store ipi. Nikifika pale ni bati zimezunguka. Je, zile bati ile store ya kutunza vifaa vya ujenzi pale ndio inayogharimu milioni 25? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mchanganuo ninaomba nihitaji majibu ya kutosheleza gharama ya fundi milioni 62 kwa ujenzi uliopo pale. Naona kama ninarukwa sipati majibu. Nimeuliza milioni 62 hizi gharama zilizotajwa hapa. Labda niulize ile store ya vifaa ya mabati ndio iliyogharimu milioni 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, nauliza kibanda cha mlinzi kinagharimu shilingi milioni 5? Mlinzi. Hicho kibanda kiko wapi? Maana pale nikiingia naona kuna kibanda cha mlinzi kiko hapo unapoingia. Lakini nikiangalia juu kabisa kuna kibanda cha mlinzi. Je, ni cha milioni 5 na pointi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tukumbuke ramani, tuletewa ramani ya ile soko hapa na tukaiona. Kwa kumbukumbu zangu mimi ile ramani tulioiona hapa na ujenzi unaoendelea pale ni vitu viwili tofauti. Lakini pia niulize, yule fundi ni engineer au ni local fundi? Ni fundi kweli yule mwenyekiti? Nyumba iko hapa kama kibanda. Ile ni aibu.
Karibu.
Mheshimiwa, ile ni aibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile ni aibu. Kwa lile swala mimi mheshimiwa, na yani nasimamisha shilingi sikubaliani nalo. Kama wajumbe wengine waliopita, kuna vyombo vya usalama vinaweza vikapita pale vikajiidhinisha, viangalie yani kazi zinazoendelea pale. Kibanda, yani hicho kibanda ya grocery sijui ni bar, ni kiosk, yani ni dirisha. Kwa mimi mkazi wa Majengo nikienda pale naambia nipe soda hapa, nimesimama nje na kunywa. Ofisi ya jengo la utawala halieleweki mheshimiwa. Kwa hili mheshimiwa, naomba uliangalia kwa umakini na baraza hili, nafikiri wajumbe wote wamechangia. Lile soko liko barabarani pale, ni soko ambalo wananchi wote wanalisubiri kwa hamu sana, lakini halina kiwango. Halina kiwango cha milioni 380 inayoendelea kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nahitaji majibu mazuri ya kujitosheleza.
Hizi pana hoja ya ramani husika na fundi. Nafikiri hoja ya matumizi tumejadili mara nyingi sana, lakini sasa pana hoja hiyo ya ramani. Hiyo kwangu na imeshakuwa ni ngeni kidogo. Katibu.
Kwa niaba ya mkurugenzi nilikuwa naomba nitoe ufafanuzi. Kwanza nianzie na ramani. Kama mnakumbuka, ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka jana. Nakumbuka mimi nikiwa mgeni kabisa hapa wakati na ripoti. Tulifanya presentation ya ramani ya lile swala. Kwa hiyo inawezekana wajumbe kile ambacho kinaendelea pale wamesahau kwamba zile ni hatua za mwanzo. Lile soko lina bajeti ya bilioni 6. Katika bilioni 6 kitu ambacho tumeanza nacho pale ni zile hatua za awali ambayo ni choo, store ya watu ya kutunzia vifaa vile na kile kibanda kia ATM kama sikosei, ambao gharama yake ndio mchanganuo umetolewa ambao ni bilioni 362. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, katika hiyo bilioni 6 ambayo sasa mkurugenzi Ilikuwa ni wiki iliyopita ameruhusu kwamba milioni 400 tuanze kutumia kwa ajili ya zile facility zingine ambayo ni kati ya bilioni 6. Facility hizo ni huduma za mamalishe, kuna mabanda ya kuuzia nguo, kuna wasusi. Kwa vyote hivyo hayo mabanda ndio yana component yanajumlisha kwamba ni bilioni 6. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani alivyouliza kwamba ile ramani ambayo iko pale ya ndani na kinachoendelea, inawezekana kwamba amesahau kwamba ile presentation iliyofanyika itafanyika kwa awamu inayofuata, kwa sababu ule mradi uko kwenye phase 2 au phase 3 kama sikosei.
Naona kama ninarukwarukwa, sipati majibu. Nimeuliza milioni 62 hizi gharama zilizotajwa hapa. Labda niulize ile store ya vifaa ya mabati ndio iliyogharimu milioni 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, nauliza kibanda cha mlinzi kinagharimu shilingi milioni 5? Mlinzi. Hicho kibanda kiko wapi? Maana pale nikiingia naona kuna kibanda cha mlinzi kiko hapo unapoingia. Lakini nikiangalia juu kabisa kuna kibanda cha mlinzi. Je, ni cha milioni 5? Na pointi? Amesema matumizi ya awali ya shilingi ya milioni 383. Kwa yale ndio matumizi, yani ndio ujenzi wa awali ulioanza wa shilingi milioni 383. Mwenyekiti, na bado mimi nashikilia shilingi yangu, sikubaliani na yale majengo yaliyopo pale ya gharama hii.
Twende taratibu mheshimiwa, twende taratibu.
Sikubaliani kabisa na milioni 383.
Naomba nielewe. Hoja umeona ziko nyingi sana, zinazidi kujibiwa hoja zako ya ramani na kuuliza swala la ramani umelielewa?
Ramani sijaielewa bado, ndio maana najibia kutokana na pesa ya awali iliyotoka ya matumizi ya pale na ramani ninayoiona bado sijaielewa. Bado sijaielewa. Lakini majibu yangu hayajibiwi mwenyekiti.
Sasa kiongozi, naomba nielewe. Yaani hapa tumechukua swala moja limejibiwa, tumekuja umeingiza la ramani na kwenda kujibiwa, swala 62 naenda kujibiwa. Sasa sijajua wajibu vipi? Maana tunawaleta ili wajibu. Ukilalamika kwamba hawajibiwa wajibu, na maana kuuliza swala la ramani umelielewa, majibu yake umeyaelewa?
Kwa namna mjumbe ambavyo alikuwa akiuliza maswali yake, ameendelea kujibiwa, lakini imeonekana wazi kwamba hajaridhishwa na majibu yake, na ndio maana amerudia kutaka kujua, je, ile store ambayo imejengwa ni ya milioni 25? Huenda akijibiwa hivyo, ile ya mabati hiyo kuna kitu ataridhishwa, lakini pia akataka kujua kwamba ili niweze kuridhika, lakini pia nataka kujua kile kibanda cha mlinzi ni cha milioni 5. Lakini pia huyu huyu mjumbe anataka kujua kile choo ambacho kimejengwa kwa muonekano ule, mimi hata siwezi kuingia, ndo ramani inavyoonyesha. Wataalamu wanatakiwa sasa watupitishe kwenye hilo kutoa majibu sahihi, ili mjumbe huenda aweze kuridhika. Asante mheshimiwa.
Iko hivi. Hoja zake ni za msingi sana. Kwa mkurugenzi sasa alivyojibu mtu wa manunuzi, bado pana hoja, mjumbe anasema no, ramani ile iko haiko sawa. Yaani hata kuingia namna hii, hata kama structure mlikuwa mmeileta mara ya kwanza, inaonekana sasa hata kuingia mtu mnene nini inashindikana, ramani haipo sawa. Hoja namba moja hiyo. Hoja namba, kwa majibu yale ndio maana nimemuuliza mjumbe ameyaelewa, anasema bado mimi sijaelewa. Kiti kitatoa maelekezo. Hoja milioni 62.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyosema kwamba mwezi wa 12 kamati ya ulinzi na usalama ilienda pale na iliibua hoja hizo hizo kwamba kimatumizi kama kamati imeona kwamba haiko sawa na vyombo vikaagizwa vinafanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema kwamba kibanda kwamba cha milioni 5 sio sahihi au ni sahihi ni baada ya ripoti ya uchunguzi kutoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba baraza lako likubali lisubiri vyombo vimalize kazi na vyombo viko kazini kwa sasa.